Suratul Insan imeteremka Madina. Sura hii imekusanya maneno juu ya kuumbwa kwa binadamu na kujaribiwa kwake na kutayarishwa kwake aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu au kumkufuru. Na imekusanya mazungumzo juu ya malipo ya makafir na imefafanua neema alizowafadhili Mwenyezi Mungu waumini, kisha ikageukia kusema na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na kumtajia alivyoneemeshwa kwa kuteremshiwa Qur'an, na ikamuamrisha asubiri na adumu katika ut'iifu. Na sura inawaonya wanaoipenda dunia wakaifadhilisha kuliko akhera, na ikasimulia kwa mawaidha ya aya hizi, na ikahusisha kunafiika kwazo pindi akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu, na ikazifanya rehma za Mwenyezi Mungu na adhabu zake kuwa zinategemea hukumu yake na pendo lake.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Hakika kilimpitia binadamu kipindi katika zama ambacho kwamba hakuwa kitu kinachotajwa.
Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira.
Hakika sisi tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika, tumfanyie mtihani. Kwa hivyo tukamfanya mwenye kusikia, mwenye kuona.
Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura.
Hakika sisi tumembainishia njia, ama ni mwenye kushukuru au mwenye kukufuru.
Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira.
Hakika sisi tumewaandalia makafiri minyororo na pingu na moto mkali.
Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura.
Hakika watu wema watakunywa katika vinywaji vilivyochanganyika na kafuri.
Aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira.
Ni chemchem watakaoinywa waja wa Mwenyezi Mungu wakiifanya imiminike kwa wingi.
Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Wanatimiza ahadi na wanaiogopa siku ambayo shari yake inaenea sana.
Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Na huwalisha chakula juu ya kukipenda kwake maskini na yatima na wafungwa.
Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura.
Hakika sisi tunakulisheni kwa wajihi wa Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu malipo wala shukrani.
Inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira.
Hakika sisi tunaiogopa kwa Mola wetu mlezi hiyo siku yenye shida na taabu.
Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura.
Basi Mwenyezi Mungu atawalinda na shari ya siku hiyo na atawakutanisha na raha na furaha.
Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira.
Na atawajaza bustani za peponi na maguo ya hariri kwa vile walivyosubiri.
Muttakiina fiha 'ala al-ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira.
Humo wategemea juu ya viti vya enzi, hawataona humo jua kali wala baridi kali.
Wadaniyatan 'alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila.
Na vivuli vyake vitakuwa karibu yao, na mashada ya matunda yataning'inia mpaka chini.
Wayutafu 'alayhim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira.
Na watapitishiwa vyombo vya fedha na Vikombe vya vigae
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
vya fedha safi kama kioo wamevipima kwa vipimo.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Na humo watanyweshwa kinywaji kilichochanganyika na tangawizi.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Hiyo ni chemchem iliyo humo inaitwa Salsabil.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Na watawazungukia kuwatumikia wavulana wasiopevuka, ukiwaona utawafikiri ni lulu zilizotawanywa.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Na utakapoyaona utakuwa umeona neema na ufalme mkubwa.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Juu yao zipo nguo za hariri laini za kijani kibichi na hariri nzito ya atlasi. Na watavikwa vikuku vya fedha na Mola wao mlezi atawanywesha kinywaji safi kabisa.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Hakika haya ni malipo yenu na juhudi zenu zimekubaliwa.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani kidogo kidogo.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Basi ngojea hukumu ya Mola wako mlezi wala usimtii miongoni mwao mwenye dhambi au mwenye kufuru.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Na likumbuke jina la Mola wako mlezi asubuhi na jioni.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Na usiku msujudie yeye na umtakase usiku wakati mrefu.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Kwa hakika watu hawa wanapenda maisha ya kidunia na wanaiacha nyuma yao siku nzito.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Sisi tumewaumba na tukavitia nguvu viungo vyao, na tukitaka tutawabadilisha mfano wao wawe badala yao.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Hakika haya ni mawaidha, basi anayetaka atashika njia ya kwenda kwa Mola wake mlezi.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Wala hamwezi kutaka ila atakapo Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu, mwenye hekima.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Humuingiza mtakaye katika rehema yake, na wenye kudhulumu amewawekea adhabu iliyochungu.